Bwana, ni muda mzuri wa jioni na hapa ni Migoli. Kama unavyoniona nimeshika hii fimbo ikiashiria kwamba ni eneo ambalo ni maarufu kwa ajili ya shughuli za ufugaji, lakini pia uvuvi unafanyika hapa. Kwenye uwanja huu mechi imetamatika ya fainali ya Bonanza hili ambako vijana kutoka mjini maarufu kama Town Rollers, lakini dhidi ya timu ya Izazi ambayo imeweza kupata ushindi wa magoli 3-1. Tunazungumza na wadau na wapenzi wa soka ambao walijitokeza jioni ya hii leo kuweza kushuhudia burudani ya bonanza hili na nini ambacho kimekwenda kutokea na tunazungumza na kocha hapa wa Izazi ambao amefanikiwa kuweza kupata ushindi katika mechi zote mbili za bonanza hili na kuwa mabingwa.
Ushindi kujiri.
Mwalimu, kwanza jitambulishe majina yako.
Asante. Kwa majina naitwa Emmanuel Masanja, ni kocha wa Izazi Kids.
Kipi ambacho kilikuwa bora sana kwenu umekiona wewe kama mwalimu kilipowapa matokeo mazuri katika mechi za hii leo?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuanza salama na kumaliza salama. Kiujumla game hizi zote mbili zimetupa uzoefu mkubwa sana, kwa sababu kwa mfano game ya kwanza ambayo ilikuwa ni very tough, wachezaji timu pinzani walikuwa wanafika sana. Kwa hiyo kwa wachezaji wetu ambao sasa tuliamua kucheza na double pivot katikati kwa ajili tu ya kuweza kumiliki mpira. Sasa tumewapa game plan, tumeingia nayo, tumeweza kuscore tukapata matokeo. Lakini game ya pili tumekutana na wachezaji ambao wao wanacheza mpira wa chini, wachezaji watulivu, wachezaji wakongwe, wachezaji wazoefu. Kwa hiyo lakini tuna vijana, tuna wachezaji vijana ambao akili yao ni kubwa, wanafanya kazi, wanakubali, wanastahimili maumivu yoyote yale. Kwa hiyo tumecheza, tumeweka mpira chini, basi game plan yetu tuliokuwa tumeingia nayo tukaweza kupata matokeo.
Kipi ambacho umekiona kilikuwa ni madhaifu makubwa kwa timu kutoka mjini?
Kutoka mjini shida yao, wana changamoto moja kwamba wanategemea wao wanafanya high pressing. Sasa wanavyofanya high pressing, ukiwajibu, ukiwafanyia counter attack ya haraka zaidi ni wepesi kufunguka. Lakini ni timu ambayo inacheza mpira mzuri, inacheza 1-2, ina transformation nzuri, inaondoka full back, inaondoka midfield mpaka eneo la juu. Sasa wakishasogea juu, ukiwafanyia counter attack ni wepesi kuachia. Kwa hiyo ndo ukiangalia magoli mengi tumescore ni ya vile.
Sawa, mechi hizi zinatoa mchango gani kwako kuelekea katika michuano ya Vunja Bei Cup ambayo mmekwenda kwenye hatua ya 50 bora?
Kiujumla tunashukuru kwanza kwa mabonanza haya kwa sababu yanatujenga sisi. Tunaangalia pale panapovuja na kuendelea kupafanyia kazi. Kwa hiyo tunaendelea kuangalia kwamba bado wapi tuna changamoto gani, tuifanyie kazi gani. Kwa hiyo changamoto ambayo bado tunaiona ni ndogo tu, ni ya kisaikolojia kwa kuweka wachezaji basi utimamu wa mwili na utimamu wa akili kuweza kustahimili maumivu au mzigo mkubwa anaokutana nao mchezaji. Kwa hiyo tunaona tuna mwanzo mzuri, tuna mwanga mzuri kwa sababu tuna vijana wadogo sana. Kwa hiyo wanasikiliza maelekezo, tuendelee kulifanyia kazi, muda utakapofika na tutafanya vizuri zaidi.
Ituna wadau na wana Noel, unaongea kinyonge sana au umeshinda kwa mazabe mazabe?
Noel John Maruguru. Hapana, unashinda kwa sababu tunafanya mazoezi, tupo fresh.
Umepata ushindi leo, hebu tuambie nini ambacho unaona kilikuwa bora sana kwenu?
Si kwetu tulikuja kulipiza kisasi, tulifungwa mechi ya kule, tumekuja tumefanya mazoezi, ndio tumejiandaa, tupo fresh kwa tumekuja kufanya kitu.
Kwenye mechi ya pale nyumbani mlifungwa, leo mmepata ushindi mechi zote mbili na mmeweza kuwa mabingwa wa bonanza hili. Pengine unaambia nini wana Izazi?
Mimi naomba tu tusapotiane katika hili. Kama hivi tulivyokuja leo, hivyo kila siku tufanye hicho.
Kipi kilikuwa kigumu sana kwenye mechi?
Mechi ya leo ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu sisi hapa viungo muda fulani tulikatika. Kwa hiyo muda wa pili kocha ameweza kuangalia kitu, hivyo tumeweza kupata magoli kama haya.
Ni uzoefu kiasi gani ambao unaweza kujivunia ambao umepata kwenye mechi hizi za mabonanza ambazo umecheza wiki iliyopita na wiki hii?
Hapa nimeona kwanza mimi mwenyewe napata fitness. Kwanza hata hivyo nilikuwa ni mbovu sana kwenye kufunga, nifanya mazoezi ya kufunga kama hivi hivi leo tunafunga. Kocha wenyewe ameona.
Shukrani na hongera.
Asante.
Asante. Mambo vipi?
Fresh ashe.
Kwema?
Kwema.
Unaitwa nani?
Kenesi.
Kenesi, umekuja kwenye bonanza hili leo. Hebu tuambie uzoefu wako na nini ambacho umekifurahia leo.
Kuona soka linavyochezwa. Soka zuri leo tumeenjoy. Kutoka watu mjini tumeenjoy soka lao, na sisi kutoka Izazi tumeenjoy, tumekuja mpaka hapa Migoli kuja kuangalia na wenzetu wa Migoli. Japokuwa wenzetu wamewahi kupigwa mapema. Ndio mpira huo.
Sio kama umeenjoy kwa sababu nyewe mmeshinda.
Ana na ushindi tumeupata. Kwa ushindi wetu tunauona mnono, goli 3 zidi vijana wa mjini. Kwa mwenye utambi.
Wanasema kama kuna kitu mlifanya ndio maana.
Hakuna lolote. Mpira tu, wacheze mpira.
Naitwa Disom Silongoi.
Dison Shilongoli.
Silongoi.
Mbona toka Izazi Migoli?
Natoka Izazi.
Mbona kama Izazi mpo wengi sana hapa?
Tumekuja kwa ajili ya mpira na ni washabiki wazuri wa mpira.
Okay. Hebu tuambie nini ambacho kimekufurahisha na kukuvutia zaidi katika bonanza la hii leo?
Kwa kweli kilichonifurahisha mpira umechezwa kiupinzani, kila mmoja aliyokuwepo eneo hili ameridhika na matokeo yaliyokuwepo na mpira umemfurahisha kila mmoja aliyokuja kuangalia mpira.